Kwa viongozi ambao zoezi la kuwachagua linaendelea, ninawaomba sana watambue kwamba nafasi walioomba ni nafasi ya utumishi, kuwaongoza wanakijiji wenzetu ili Kasumo yetu ipige hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo napenda kutumia hii kuwaomba wanakijiji wenzangu, wapeni ushirikiano viongozi tutakaowachagua. Kwa wanapotuomba kwamba sasa kuna jambo hili la maendeleo, twende tushiriki, twende tushiriki. Maendeleo katika ngazi ya msingi ndiyo hasa yaliyo karibu na wananchi. Sisi tunaowatumikia kutoka Dodoma tuko mbali sana. Viongozi ambao wako nanyi hapa kijijini ndiyo hasa wanaobeba dhamana ya kutuongoza sisi wote kupata maisha mazuri, na hasa nikiwaangalia watoto wetu ambao nao wamekuja hapa. Lazima tuijenge Kasumo, tujenge taifa letu, ili wale vijana wale wapate nao maisha bora zaidi kuliko tulioishi sisi hapa kijijini. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana wananchi wenzangu na Watanzania kwa ujumla, pale ambapo viongozi wetu wanatuongoza kufanya mambo ya maendeleo, tuitikie wote. Kwa hiyo kama ni kufyatua matofali kwa ajili ya nyumba za walimu, na waomba sana tujitokeze. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, shule yetu hapa haina nyumba za kutosha za walimu, kadhalika ile nyingine, na niliwaita walimu wale nikaongea nao, wengine wanakaa Kasulu. Sasa haitawezekana atoke Kasulu kuja kufundisha watoto wetu hapa, halafu jioni arudi tena Kasulu. Haitawezekana. Hawawezi kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo ninawaomba sana katika haya tushirikiane. Tushirikiane ili walimu wakae hapa hapa, wawasaidie watoto wetu, lakini na shughuli nyingine.
Neema ziendelee.